Taifa la Brazil bado halijakata tamaa kabisa kuhusiana na ndoto zao za kocha Carlo Ancelloti kukinoa kikosi cha timu yao ya taifa. Itakumbukwa ni muda sasa taarifa zimekuwa zikimuhusisha sana Carlo Ancelloti kwamba ataelekea kuwanoa mastaa wa timu ya taifa la Brazil mara baada ya kuwa michuano ya kombe la dunia kuwa imekwisha, na taarifa nyingi kuwa zinaibuka zikisema hiki zikisema kile, wachezaji wenyewe wakikiri waziwazi, akiwemo golikipa wa Manchester City kwamba wanamhitaji kwa udi na uvumba, ingawa yeye mwenyewe amekuwa hatoi msimamo wake halisi sasa ni upi. Lakini hata hivyo taarifa mpya zimekuja zikisema kwamba rais wa shirikisho la soka la Brazil Ednaldo Rodrigues yeye ameripotiwa akisema kwamba ana uhakika mkubwa wa kumnasa kocha wa Real Madrid kwa sasa Carlo Ancelloti kwa ajili ya kuwanoa wachezaji wa taifa lake katika kikosi cha timu ya taifa. Ancelloti imeelezwa kwamba ni chaguo la kwanza la kati ya makocha ambao wamekuwa wakihitajika kwa ajili tu ya kwenda kushika hatamu katika kikosi cha timu ya taifa la Brazil. Hii inakuja mara baada ya kocha Tite yeye kuwa ameachia ngazi mara baada tu ya fainali za kombe la dunia mwaka 2022 huko Qatar mwezi wa Disemba kuwa zimetamatika. Kwa sasa Ancelloti katika upande wa klabu yake hasa ligi kuu ni kama amesuasua kidogo hivi na akimwacha Barcelona akizidi kutamba, lakini yeye ameendelea kukomaa zaidi na kombe la UEFA Champions League, michuano ya klabu bingwa katika bara la Ulaya, ambapo kwa sasa yupo katika hatua ya fainali na sasa akienda kumenyana na klabu ya Manchester City. Itakuwaje? Wacha tusubiri.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.